Sifuna hapo mtazamaji, tuye radhi. Taarifa hiyo tutakuwa tukikuletea kwa njia ya kina itimiapo saa 3 ya jioni. Tukisonga mbele mtazamaji, Wizara ya Utalii na Wanyamapori imeahidi kutoa msaada kamili kwa miradi inayolenga kuvutia maisha mapya katika vituo vya kitamaduni katika kaunti ya Kwale kama njia moja ya hatua za kuvutia wageni zaidi katika eneo hilo. Waziri wa Utalii na Wanyamapori Alfred Mutua ameahidi kufufua soko la utalii la Kwale. Kwingineko serikali ya kaunti inapendekeza ujenzi wa kituo cha kisasa cha burudani karibu na msikiti. Mradi huo utawakilisha mchanganyiko wa utamaduni na uvumbuzi. Gavana wa kaunti hii Achani ameahidi kufanya kazi pamoja katika kuweka msingi wa mustakabali ambapo utalii ulistawi na wanyamapori wakastawi.
Yale matunda ambayo tumekuwa tukiyakosa kwa miaka mingi, tuna imani sasa hivi tutaendelea kuyapata kupitia ushirikiano wa serikali ya Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto kupitia Waziri Alfred Mutua na County Government ya Kwale na wale stakeholders, hoteliers na kila mtu ameweza kuelezea zile changamoto ambazo wako nazo ambazo wizara imetuhakikishia ya kuwa zitakuwa resolved. Kwa hivyo Wakwale wenzangu na Wakenya kwa jumla, karibuni Destination Kwale. Hapa ndio Kwale ndio unapata the best beaches.
Kwamba kuna ile Kwale Heritage na Convention Center ambayo tuwatafutia mwekezaji PPP aje aweze kujenga convention center ya kifahari ambayo haijaonekana katika nchi yetu ya Kenya. Pia tumeangalia ile tourism and cultural market, mahali kuna ile ndovu imeachiliwa, tutaweza kuchangia, nitatoa pesa kidogo, tuwe pesa kidogo, tuweze pesa, tuitengeze iwe ni jambo liwe jambo la maana sana, ambapo wananchi watalii watakuja. Ulisema jana wanapakwa hena, ni hena? Hina, wanapakwa hina, wanatumbuizwa, maisha yanakuwa mazuri sana.